Na kwingineko, baadhi ya wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Vihiga wamekashifu vikali wenzao wa eneo la Kakamega kupinga uteuzi wa Godfrey Osotsi kama naibu mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM. Kwenye kikao na wanahabari katika kaunti ya Vihiga, wanataka wawakilishi wadi kaunti ya Kakamega kuheshimu uteuzi huo uliofanywa na kamati kuu ya chama na wakome kumdhalilisha Seneta Godfrey Osotsi. Huku haya yakijiri, baadhi ya viongozi eneo la magharibi wamekashifiwa kuleta mgawanyiko, wakisema chama kitasalia imara chini ya viongozi walioteuliwa. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo.
Asante sana
mama wetu
kwa madai ambayo wenzetu kule Kakamega wametoa kuhusiana na uteuzi wa Bwana Godfrey Osotsi. Tunataka kulaani na kukashifu mazungumzo hayo. Chama cha ODM Western kiko na Waluhya. Uteuzi wa Osotsi ni kwa sababu amefanyia chama hiki kazi kubwa sana. Na Osotsi ako loyal kwa chama cha ODM na ako loyal kwa Raila Amolo Odinga kama party chairman. Kazi ambayo Osotsi amefanya katika chama ndiyo imefanya baba wa chama kumteua kuwa deputy party leader wa chama cha ODM Western Kenya mzima. Kwa hivyo mambo ambayo wenzetu wanaongea kule Kakamega ati Vihiga ni kaunti ndogo, haingefaa kupewa nafasi ya deputy party leader, hiyo ni upuzi mtupu.
Kwa hivyo sisi hii kiti yetu haikutoka nje. Kwa wakati huu watu wengine ambao wasio wananchi wa ODM wawachane mambo ya ODM. ODM na wenyewe, yes. Na wenyewe ni sisi. Tuko chini ya baba, tuko chini ya Oparanya hata kiwa CS, na tuko chini pia ya si mwingine au super senator sote.
Ameteuliwa kufanyia Kenya kazi. Na nataka niambie wenzetu wa Kakamega, MC wetu wa Kakamega, nyinyi ni wenzetu, tuko chama moja, lazima tufanye kazi pamoja. Hii mambo ambayo mnaongea mbaya kwa seneta wetu Godfrey Osotsi ni mambo ambayo haifai. Sisi tumekubali vile baba alipatia Oparanya kazi ya waziri.
Kwa hivyo Bwana Raila Amolo Odinga aliona Vihiga ni chama mahali ambapo ni padogo, lakini kuna kitu ndani yake. Ameona kuna nyota. Na hiyo nyota ni Godfrey Osotsi. Ndio amempatia hiyo mamlaka. Heshimu Godfrey Osotsi, afanyie wananchi wa Kenya kazi. Na sisi kama MCS wa Kakamega, MCS wa Vihiga, muache kuwekewa vitina, wacheni tufanye kazi kwa minajili ya wananchi wa kazi wa maeneo ya Western Region.
Kwa hivyo sisi tunataka tuambie ODM is a national party. Na hii party sisi tunataka wale viongozi wenye watasukuma hii party iweze kusonga mbele. Kwa hivyo hatufanyi hizi vitu kwa sababu ya kaunti zile tunatoka. Tunataka viongozi ambao watastia hii party yetu iende mbele katika country mzima. Na ndio manake mnaona hata deputy party leader mwingine ameongezwa kule Kisii ili tushikilie huko, tukue na watu wengi kwa chama. Kwa hivyo sisi tunaambia wenzetu kutoka Kakamega, tafadhali muweze kutulia, sisi tusaidiane kuongoza hii party iende mbele.
Tutafanya kazi pamoja na wewe na tutakusukuma mbele. Wajackoyah, we are giving you now this is now a last warning. Wewe shughulika na bangi, wachana na chama ya ODM.